Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo ni siku nyingine ambayo tunayo tafakari inayotoka katika kitabu cha Mika sura ile ya 4 mstari ule ni wa kwanza na kuendelea. Lakini itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya mlima. Mlima wa Bwana utawekwa imara juu ya mlima, nao utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria, na neno la Bwana litatoka Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya leo yanatukumbusha sisi kuweza kutambua tunaishi katika nyakati gani. Kipindi ambacho kinaonyesha kwamba ni kimejaa uovu. Sasa hivi hauhitaji hata kuambiwa, huhitaji kutafuta. Kila kitu kimejianika nje na shetani amejianika nje kwa asilimia zote. Na hichi ni kipindi ambacho uovu umekithiri na umetapakaa katika dunia kiasi ambacho hakuna jema wala mema yoyote yanayoonekana, kiasi ambacho chochote kinaweza kikatokea, mtu yoyote anaweza akafanya chochote, mtu yoyote anaweza akabadilika akawa kitu chochote wakati wowote. Kwa hiyo watu tunaishi katika mazingira ambayo saa yoyote unaweza ukategemea chochote. Ule utulivu na kuamini ya kwamba uko salama mahali haupo tena. Ukiwa nyumbani kwako hauko salama, ukiwa barabarani hauko salama, ukiwa kazini hauko salama, hata kanisani pia hauko salama. Mahali popote ambapo mwanadamu aliko leo ama sasa, kulingana na mazingira na nyakati na majira, usalama umeondoka na haupo tena. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya jinsi ambavyo uovu ulivyoweza kufunuliwa na kuachiliwa kwa uwazi. Na hii ni kutimiza maandiko. Hatusemi kwamba nini kifanyike, lakini tunasema kwamba maandiko yanatimizwa. Kwa sababu tunajua katika ulimwengu huu ama katika kuishi kwetu tuko kwenye cycle. Na cycle tunaona kule mwanzo uovu ulipoanza, alidanganywa Hawa na uovu kaingia na ukatapakaa. Ukifika ile sura ya 6, nimekuwa nasema siku zote uovu ulikithiri na ilikuwa ni kama vile imefika mwisho wa ule uovu kuonekana kwamba, lakini ulikuwa mbaya kupita maelezo. Lakini katikati ya uovu ule tunaona alionekana Nuhu, na Nuhu alikuwa mwenye haki katikati ya uovu. Sasa tunapoangalia katika siku zetu za mwisho ambazo ni sasa leo, ambazo mimi na wewe tunaziishi, ambazo kibiblia inazungumzia kwamba tuko kwenye dot end of the end times, kwamba tuko katika kidoti, kipengele cha mwisho cha wakati wa mwisho katika nyakati zetu. Kwa hiyo tunaona kwamba anavyosema mstari wa kwanza kwamba lakini itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya mlima, kwamba Bwana anakwenda kujiinua na kujitukuza katikati ya uovu. Katika kipindi hichi ambacho ni kiovu, katika kipindi kile cha mwanzo ambacho kila mmoja aliona kwamba starehe si ndio hiyo, kila mmoja aliona kwamba dunia si ndio hiyo, hakuna aliyekuwa anaonekana isipokuwa ni shetani na mapepo yake na majini yake. Kwa hiyo dunia ilitapaka. Sasa hivi ukizungumza habari ya Freemason ni kama kawaida. Ukizungumza habari ya majini imekuwa ni kawaida. Watu wanaona kwamba ni sifa, wanaona kwamba ni heshima. Mtu akituma kwenye YouTube ya kwamba ama akitangaza kwenye media kwamba yeye alilala na jini, kwamba yeye sijui alifanya nini, kwamba yeye alilala sijui na nani, kwamba yeye alienda kuzimu, kwamba yeye alifanya nini. Sasa imekuwa ni jambo la kawaida. Sizungumzii wanaotoa ushuhuda kwa ajili ya Mungu kwamba Mungu aliwatuma aliwachukua. Ninazungumzia wale ambao wanaona kwamba ni sifa kwa sababu wamesikia kuzimu inatajwa, kwa sababu wamesikia ya kwamba kila mmoja anasema habari za ulimwengu wa roho na yeye naye anasema. Sasa watu wameona ni sifa, na ndivyo ambavyo ilivyoonekana katika ile Mwanzo sura ya 6. Ilionekana ni sifa kuishi katika uovu, na ndio maana watu walijiingiza kwenye kuzaa na mapepo. Sasa katika kipindi hicho Bwana anasema ya kwamba ataweka imara. Anasema ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya mlima.
Mlima wa nyumba wa Bwana utawekwa imara juu ya mlima. Kwamba maisha yetu sisi ambao ni watu tuliookoka, hii ni nyumba ya Bwana. Mimi mwili wangu ni nyumba ya Bwana, nafsi yangu ni hekalu la Bwana. Kwa hiyo Bwana anasema ya kwamba nyumba hii itawekwa imara juu ya mlima. Pamoja na kwamba uovu umekithiri, lakini ni kipindi ambacho Bwana anakwenda kujiinulia Nuhu mwingine, anakwenda kujiinulia Nuhu atakayeweza kusimama katikati ya uovu na Bwana akajitwalie utukufu, ambapo katika safina itakayokuwa mtu huyu ameishi ndani yake ambaye ni wokovu, ataelea juu ya maji hayo ambayo dunia inaenda kukabiliana nayo. Sizungumzii maji yale maji, ninazungumzia mapigo, masumbufu, dhiki, taabu, adha, kwa maana tunakwenda kuingia na tumeshaingia kwenye dhiki kuu. Kwa hiyo watu ambao wako ndani ya Kristo Yesu, ambao walikubali kuishi katika mapenzi yake, sio yule mtu anayesema ameokoka na huko anaishi kwenye dhambi. Hapana, mtu ambaye aliyekiri Kristo na akakubali kuyabadilisha maisha yake yamfanane Kristo, huyo Mungu anakwenda kumweka imara, kama jinsi ambavyo Israeli waliweza kutunzwa na kuhifadhiwa kule Gosheni. Anasema nao utainuliwa juu ya vilima, utainuliwa juu ya kila uovu unaotenda kazi. Amesema mlima ambaye unamhusu Bwana. Anasema vilima, vilima vinahusu kila kitu ambacho mwanadamu amekiona ni sawa, lakini sio mlima, sio cha Mungu. Cha Mungu kimefika juu, cha Mungu kimebeba hatamu, cha Mungu kimebeba utukufu. Lakini vilima ni hivi unavyoviona, ni hivi ambavyo unavyovifuata, ni hivi unavyovifuatilia na kuvifanyia kazi, ni hivi vinavyoshikilia nafsi za watu, ambavyo mwisho wa kwisha vinaharibiwa. Dunia imewekwa akiba kwa moto. Kwa hiyo vyote vilivyomo ndani ya dunia vimewekwa akiba kwa moto na vitateketezwa, na vitateketezwa, na hao waliovipenda nao watateketezwa katika jehanamu ya moto. Lakini Bwana anasema yeye ametuinua tukae juu ya vilima, juu ya kila kitu, kwamba maisha yetu yaweze kumpendeza yeye. Biblia inasema katika Mathayo sura ile ya 5 ya kwamba heri wenye moyo safi, maana wao watamuona Bwana. Wapi? Hapa kwenye nchi ya walio hai. Daudi akasema nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Na sisi ambao Bwana, kama umeokoka, anza kuyatengeneza maisha yako sasa. Achana na vitu ambavyo unavyosikia, achana na mahubiri ambayo yanayokudanganya kuendelea kukimbilia na kufuatilia vitu vya hapa duniani. Huo ni upuuzi. Huo ni upuuzi. Utakutwa katikati. Yesu Kristo alisema, angalia msije mkalemewa na ulafi, hata siku hiyo ikawafikia mkajikuta hamjui na mkajikuta mmeachwa. Usiwe kama wale wanawali watano wapumbavu. Yesu alitoa onyo tangu mwanzo. Sasa hivi kila mmoja anakimbizana na ulafi. Ulafi manake ni nini? Ni tamaa za dunia. Ulafi sio kupenda chakula. Ulafi ni tamaa za dunia. Kila kitu cha dunia unakitaka, huo ni ulafi, maana ulafi ni roho itokayo kuzimu. Lakini Bwana anasema ya kwamba watu wa mataifa watauendea makundi makundi. Biblia imesema ya kwamba wa kwanza atakuwa wa mwisho. Wako watu ambao watakaokutana na matatizo, watakaokutana na dhiki, watakaokutana na mambo ambayo ni ya kuwatesa, watamkimbilia Bwana. Na wale ambao wako ndani ya Bwana wanabaki wakisumbuka na ulafi wa vitu ambavyo ni vya dunia. Geuka leo na ukasimame. Biblia inasema mstari wa pili, hii Mika tumesoma sura ya 4, anasema na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana litatoka Yerusalemu. Katika kilindi cha moyo wa Bwana Yerusalemu, neno la Bwana linatoka. Neno la Bwana linatoka. Na katika mlima wake mtakatifu ndipo mahali ambapo sheria yake inapatikana. Kwenye Sayuni, mahali ambapo alikuwa anakutana na Musa, anamuita mlimani, mlima Sinai, kwenda kukaa na kuzungumza naye. Sayuni yetu itatokea sheria ya Bwana. Jinsi gani ambavyo utakavyoweza kukaa katika neno la Bwana, utaiona sheria ya Bwana ikiandikwa juu ya kibao cha moyo wako. Watu watatoka mashariki, magharibi, kaskazini. Dhiki zitawakimbiza, zitawafukuza duniani, zitawakimbiza mbele za Bwana, na watakimbia hapo. Na watakapoiona pumziko pale, wao ndio wataihubiri injili ya wakati wa mwisho, wakisema kwamba njooni nyinyi baba mnateseka huko, njooni. Sisi ambao tumewekwa kuhubiri tumelegea. Tumelegea. Hatuifanyi kazi ya Mungu, hatusemi, hatuhubiri, hatufundishi.
Tumegeukia injili ya uovu. Wako wanaoandaliwa sasa katika kipindi cha mwisho, injili yao itakuwa ni ya muda mfupi. Yesu alitoa mfano ya kwamba kuna aliyeajiriwa asubuhi, kuna aliyeajiriwa mchana na kuna aliyeajiriwa jioni. Watumishi wa jioni ndo wanaingia kazini sasa. Soon utawasikia, utawaona wataihubiri injili ya kweli. Sasa hivi ulishaanza kusikia Yesu anaonekana msikitini. Sasa hivi ulishaanza kusikia Waislamu wanasema Yesu ni Kristo, ni Bwana, ni Mungu. Sasa hivi ulishaanza kusikia wenye dhambi wakianza utasikia, haujasikia bado, haujaona bado, utaona mastajabu ya Bwana. Wale ambao hawakutazamiwa tutawaona wakihubiri injili ya kweli. Wacheni nyinyi ambao mnaohubiri injili ya pesa, wacheni nyinyi mnaotafuta pesa kwa ajili ya matumbo yenu. Injili inakwenda kuhubiriwa na kwa ombi langu na kwa ushauri wangu, geuka hata wewe unayehubiri injili isiyofaa. Huu sio wakati wa kusema hayo. Huu ni wakati wa kupanda mlimani na kwenda kuokota miti kwa ajili ya kuijenga nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana inaangamia, nyumba ya Bwana inakaa katika hali ya kuharibika, lakini sisi tumejaza matumbo yetu. Sisi watumishi tunakimbilia tu kujitengenezea sifa. Wacha watu watainuka kuleta sifa ya Mungu katika ulimwengu huu, na itajulikana kila mahali katika ulimwengu mzima kwamba Yesu ni Bwana. Watu ambao hukuwahi kuwasikia tangu kuzaliwa kwamba wakimuita Yesu ni Bwana, utawasikia na watakuhubiria injili kwenye maredio na TV. Hii ndio tafakari yetu ya leo. Bwana anataka tugeuke. Neno linasema geuka, geuka ukauendee mlima mtakatifu. Wacha tuombe. Kama kuna mahali nilikosea, nilitetereka, nilirudi nyuma, neema ya Bwana iwe pamoja nami sasa na wewe pia. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, heshima na adhamu zikurudie wewe. Kwa uweza wako wa pekee umetutunza, umetuhifadhi. Leo hii tuko mbele zako. Umesema nasi asubuhi ya leo. Hili ni onyo, ni karipio, ni fundisho, ni maelekezo. Tuko mbele zako, tumeyapokea. Tunaomba ukatusamehe katika ujinga tuliofanya kule nyuma. Maneno yote ambayo tuliyazungumza, tukayataja, tukayasema, tukayahubiri, ambaye yalikuwa yamesimama kinyume na injili yako ya kweli. Rehema zako ziwe juu yetu, juu ya mtumishi awaye yoyote, juu ya mtu awaye yoyote, ili Bwana ukatusafishe kwa damu yako takatifu, ukitusamehe na kutuweka tena upya, ili tukakae tuihubiri injili ya kweli. Kwa utukufu wako Bwana, twajiweka wakfu mikononi mwako. Asante kwa kuwa umetupa kuanza upya, na ni katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu atubariki.